Nashukuru mume wangu anaweza kuwa kama Petro. Atamkana lakini bado atarudi kwenye msimamo wake. Kina Yuda sasa wataishia kujinyonga tu. Karibuni.
Mume wetu tabibu Mzee Tano, tumekuita hapa, tuna malalamiko juu ya mke wa tatu, huyo aliyeletwa na Kizigo. Siku hizi amekuwa na kiburi na dharau pia, na sio dharau tu, bali tumemwambia abadilishe yale mavazi, lakini hajatuelewa kabisa. Labda huenda wewe atakusikiliza.
Ni kweli mume wetu kipenzi, huyu bibi mdogo toka amefika hapa anatuletea kiburi sana, na sio kwenye mavazi tu, bali hata kupika anatugomea.
Tabibu wa moyo wangu, chakula ukipendacho alichokuwa akikuandalia Mariamu kipo tayari. Karibu mezani.
Oh, umefanya jambo jema sana. Natumaini yale yote ambayo alikuwa anayafanya Mariamu yamebaki kwenye mikono yako, na ndio maana nimekuweka kuwa mke wa tatu, ili mradi kuyasahau yale yote yaliyonitokea kwa Mariamu.
Nakuja.
Kunywa supu mjukuu wangu.
Mama, haya si maneno ya mtoto tu ndio anakufanya hadi unalia.
Hapana Sara, sio mara moja wala mara mbili.
Basi sasa usilie, haya mambo ya mtoto.
Hizi ndio kauli zake huyu mwanao, sijui unafundisha. Wallahi mimi sijui uchawi hata kidogo, wala lepe la uchawi sijui, lakini kazi kunisingizia tu, mchawi wewe, ukifanya hivi mchawi wewe. Mungu.
Kwa nini unamtukana bibi? Wewe nikute hata siku nyingine, yaani thubutu kumtukana bibi, huyu ni bibi yako. Sawa? Haya basi mamangu, usilie.
Vava, mimi nina mashaka sana. Unajua kifo cha Mariamu kimenihuzunisha sana, na kifo chake kinaonyesha kabisa Kwamba ameuawa, na ndio maana nilimkataza hata tabibu mkuu asiushike ule mwili. Hivi Vava, unahusika na kile kifo?
Kizibo, ina maana huniamini? Naona sasa umefika mbali. Kwa nini usimuulize mtu mwingine ukaniuliza mimi?
Sawa, ila mimi nisingeweza kuwauliza watoto wadogo Mwandola na Linyama, hapana. Wewe ni mkubwa mwenzangu, wewe ni tabibu ambaye unanikaribia kabisa. Nilikuleta kwenye utabibu ukajifunza, kwa hiyo nakujua vizuri sana, ndio maana nikakuuliza wewe.
Nisikilize vizuri, sijui chochote. Narudia tena, sijui chochote kuhusiana na kifo cha Mariam.
Haujui eh? Sawa, mimi najua kwamba wewe haujui, ila tambua kitu kimoja, zimu likujualo alikuli likakwisha.
Jamani. Yaani nikitoka na yeye anatoka. Anatafuta nini huyu jamani? Hivi hanijui vizuri huyu eh? Kwamba sasa hivi ameota mabawa anataka niharibie mambo yangu. Ah, huyo mbwa hanijui vizuri mimi jamani, Mungu wangu jamani. Anataka niharibie mambo yangu mimi. Kwani lakini yaani anajikuta nani haswa? Alafu nimfungie ndani aje anatoka. Yaani atoke aende huko azurure ili wamuone ili anzalilishe. Alafu mambo yangu kupata kiti ya Felix.
Malkia.
Ah. Wewe ulienda wapi? Kwa siku hizi nikitoka hapa nyumbani na wewe unatoka. Unanikomesha, si ndio manake? Ulienda wapi? Umemtoa wapi huyu?
Mimi huyu nimekutana naye huko mabarabarani. Nilivyomuona nikasema hiki si kitu cha malkia wangu hiki anachokifuga. Nikasema sasa nikichukue nikuletee malkia wangu, kwa sababu sio vizuri kinavyozurura zurura huko mabarabarani. Ila malkia, mbona kama sasa hivi umeanza kupoteza umakini wako? Unaruhusu vipi mtu kama huyo akawa anatembea huko? We mwenyewe uko hapa, hujui hata yuko wapi, anafanya nini? Haya, light kama angekutana na wale wapinzani wako Mama Kabichi na Sailata, unajua nini kingetokea? Au tuseme sawa, wale unawaweza. Shida inapokuja akikutana na wale wazee wa mza kanuni wanaozunguka kijiji kizima hiki kwa kutembea kama vile wamepoteza nauli au wamepasahau majumbani mwao, unajua nini kingetokea?
Mimi nikwambie tu Chenga, nikushukuru sana sana kwa sababu hapa tayari nilishachanganyikiwa, ni akili zilisharuka. Yaani nimefika hapa nyumbani, naingia ndani nakuta mtu hayupo. Nilishavuruga. Yaani ulivyonikuta hapa, maana yake kwamba akili ziliruka. Nakushukuru sana. Yaani nakushukuru sana sana sana. Ila huyu nitamalizana naye mimi mwenyewe.
Huyo ndo mimi sasa, ripota wako mtiifu, na sio ripota tu, ni mtu ambaye nachapa kazi kisawasawa
sana.
Yaani malkia wangu, wewe usipate tabu ya kutafuta watu sijui milioni 5 sijui milioni 6 wakakusaidie kazi, wakati mimi peke yangu Chenga natosha kufanya kazi hata za watu milioni 6 tajiri.
Sasa tusipoteze muda. Mimi naona tu nikushukuru uende, kwa sababu unavyokaa hapa yani najisikia vibaya, kwa sababu nataka nimkamate. Wewe.
Sawa malkia, mimi kwenda inawezekana, ila kuna ka problem kidogo, sijui unaweza ukakasovu. Ah, vipi leo uko ndani hakuna chochote kitu malkia? Maana tumbo hapa halieleweki, huko ndani nasikia kuna watu wanacheza cheza kabisa, wanaimba yesa yesa yesa.
Unajitambua wewe? Unajielewa? Hebu toka. Toka! Pumbavu wewe. Yaani mimi niko busy naangaikia kiti, wewe uko busy kutafuta chakula. Mbona hujitambui? Chenga, kwa nini hujitambui? Eh? Una akili gani wewe? Sasa hivi tumeshikwa. Sasa hivi ni mambo ya kupambania kiti. Mambo ya kula chana nayo. Hebu ondoka.
Sasa malkia, vyakula tu ndo vya kusemana kiasi hiki. Haya malkia, ubarikiwe.
Nenda wana. Tizama kwanza. Afu wewe, lengo lako ni nini hasa kwangu? Kuniharibia? Si ndio maana yake? Nilikwambiaje? Kwa nini natoka na wewe unatoka?
Unataka kuniharibia sipate kiti? Unataka kuniharibia sipate kiti na kuuliza? Wewe, nakuuliza mpumbavu wewe. Kwa nini umetoka? Kwa nini umetoka ulivyotoka? Kwa nini? Kwa nini mpumbavu wewe? Nenda ndani. Yeye unataka kuniharibia? Pumbavu wewe, na hauwezi. Na kiti lazima nikipambane ni wewe.
Umeshampeleka?
Ndiyo tabibu wangu, ila kuna taarifa ya kushangaza sana.
Taarifa ipi hiyo?
Kuna
Mbona kimya?
wanakuja.
Basi funga kinywa chako.
Nakuja mama, nakuja mama, nakuja mama, nakuja, nakuja mama, nakuja mama, kumtibu nakuja.